Kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma nchini DRC Congo yaliyofanywa na waitwao waasi wa kikundi cha M23 tarehe 24 na tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2025, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limewapoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mjini Goma nchini DRC Congo. Ikumbukwe JWTZ imekuwa likishiriki shughuli za ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kikanda ikiwemo Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Katika ushiriki wetu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania inaendelea kulinda amani kwa mwamvuli wa SADC huko mashariki mwa DRC, eneo ambalo limekumbwa na mzozo ambao umezuka na mashambulizi ya watu waitwao M23 wanaopambana na jeshi la DRC. Taratibu za kusafirisha miili ya marehemu zinaendelea. Hii ni Nyikani TV. Jina langu ni Gordon Kalulunga.